Utafakari ni kwa jinsi gani wazazi wako wamekuwa wakikupambania, ni kwa jinsi gani wazazi wako wamekuwa wakihangaika ili wewe uishi, ni kwa jinsi gani wazazi wako wamekuwa wakipitia changamoto nyingi ili kuhakikisha wewe unapata kitu chochote cha kuweka kinywani. Ni wakati wako sasa kuweza kurudisha fadhila zao. Kurudisha fadhila simaanishi wapatie hela. Kurudisha fadhila simaanishi kuwapa kitu ambacho ni cha thamani. Fadhila zako kwao ni kuendelea kuenenda katika malezi yao, ushauri wao. Sio kwamba kitendo cha kukaa mbali nao isiwe tiketi ya kuanza kujiingiza kwenye mambo ambayo hayafai jamii. Sio tiketi ya wewe kujiingiza katika matendo ya ovyo ovyo. Nikuombe kijana, rafiki yangu, malezi ambayo umepewa na wazazi wako uendelee kuyaishi. Hiyo itakusaidia katika maisha yako. Najua wengi mmekuwa mkikurupushwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia kwamba muweze kuendana na fashion. Hiyo itakudhurisha sana. Utajikuta unapata changamoto nyingi. Utawasononesha wazazi wako pale ambapo utarudishwa nyumbani ukiwa katika hali mbaya na kinyume na malezi uliopewa. Kwako mtoto wa kike, tumeona watoto wengi wa kike mnapoenda vyuoni, mnapoenda masomoni, imekuwa ni kama fungulia mbwa, imekuwa ni kigezo cha kufanya mambo ambayo mnapenda kuyafanya, yaani kuonesha kwamba muda mwingi umeishi kama vile umefungiwa. Sasa kitendo cha kutoka nyumbani ndo kama mwanzo umeingia kwenye dunia. Usige ya dunia, ya dunia yanapita. Fanya mambo yako, fanya mambo ambayo yatakusaidia hata katika jamii inayokuzunguka. Usifanye mambo kwa kutafuta sifa. Sifa zipo, utapewa, sio mpaka uzitafute. Ukitaka ufanye mambo kwa kutafuta sifa, sifa utazipata kwa muda mfupi, lakini zitapotea na utakuja kudhalilika maishani mwako. Nikuombe ufanye mambo ambayo ni ya kinidhamu, uepukane na makundi yasiyofaa, ufanye mambo ambayo ni ya kimaendeleo ili kuweza kuiridhisha jamii, uweze kuwafurahisha wazazi wako ambao wamekulea mpaka umefikia muda huu, upo mahali hapo ulipo. Sasa usiwe mtu, uwepo wako wewe kukaa mbali na wazazi wako isiwe chanzo cha kuwapa stress wazazi wako, isiwe chanzo cha kuwapelekea isiwe chanzo cha kuwasababishia vifo kutokana na stress unazowapatia.
Matendo yako ndiyo yatakayowafanya wao kuweza kuishi kwa amani. Matendo yako ndio yatakayowafanya wao kuweza kuishi kwa afya, na usiwafanye matendo yako kwa chanzo cha sumu kwenye miili yao. Fanya mambo ambayo yanafaa kwa wazazi wako na mambo ambayo yanafaa kwa Mwenyezi Mungu, utaishi kwa amani.
Sadoya,
Namba.
Hebu nipisheni niongee na kaka yenu.